Unaongea kwangu. Unaona? Kwa hiyo natakiwa hela maalum kwa sababu si mimi yule kijana nilitumia dawa kumkuza nini na mambo anayoyafanya. Kwa hiyo inatakiwa hata na mimi mzazi nipate ka chochote kale. Unaona? Sasa wewe kujipanga kwako kutoka kule Mbeya umekuja na shilingi ngapi?
Okay. Nakupa shilingi 10,000.
10,000.
Ya, saidia nikamuone.
Tunaweza tukaenda ukamuona.
Ndugu watazamaji, karibuni katika stori hii. Ni stori ambayo inasisimua sana. Kipindi nakuja nilikuja nikiwa katika hali nzuri sana ya kutaka kumjua huyu bwana ambaye anakula chupa. Ni chakula chake maalum na ni kizuri na ni kitamu kwake anavyodai. Kuna baadhi ya watu unaweza ukawauliza kwamba wanapenda chakula gani, lakini watu wanataka kujibu kwamba mimi napenda pizza, burger, whatever. Lakini kwa huyu bwana imekuwa ni tofauti. Huyu kijana leo tunaenda kwa ajili ya ili anipeleke kwamba nimuone huyu anayekula chupa. Na wewe msikilizaji na mtazamaji unayetazama sasa hivi kupitia WMTV, unaweza ukapata fursa ya leo kumuona huyu kijana ambaye inasemekana kwamba chupa ndicho chakula chake kizuri kitamu, wanasema favorite dish. Hivyo yani, ngoja mimi nisikuchoshe, usinichoshe hivyo yani, twende tukamuone kijana. Safari yetu inaenda kama ifuatavyo. Ndugu mtazamaji, huyu ndiye kijana ambaye leo nilikuja kumtafuta huku Nyarugusu. Napenda chakula fulani hivi. Amazing. Kijana unaitwa nani kwanza?
Bwana, mimi naitwa Bwana Dede au Bwana Dede.
Anasema anaitwa Bwana Dede. Unaishi mitaa hii ya Nyarugusu?
Ndio, naishi mitaa hii ya Nyarugusu.
Okay. Inasemekana kuwa chakula chako kitamu ni chakula gani?
Kwangu mimi chakula kitamu na kama chakula cha asili ni chupa, wembe na vitu vingine, lakini
Chakula kitamu kwake anadai chakula cha asili. Chakula cha asili?
Ndio.
Miongoni mwa vyakula vya asili kuna chupa au kuna wembe?
Kwangu mimi ni miongoni mwa vyakula vya asili, chupa na wembe ni vyakula vyangu kwa kweli, vimenikuza, nimelelewa nikitumia vyakula vile. Kwa hiyo ndio maana naviita vyakula vya asili. Maana toka utotoni nilikuwa nikilia, mama kama ajisikii kuninyonyesha ananipa chupa, wembe, nakula mpaka sasa natumia hiyo vyakula, vinanipa nguvu, nafanya kazi ngumu kupitia vyakula vile. Yani wanasayansi au wataalamu wanasema kwamba vyakula vina madini mbalimbali ya kukuza mwili. Kwa hiyo mimi mwenyewe naamini hii afya yangu yote ni kwa sababu ya chupa na wembe.
Okay, sawa. Kuna kipaji gani kingine tukiacha na kula vyakula vyako vya asili hivyo, mara wembe, chupa, nini? Tofauti na hivyo, una kipaji gani kingine?
Kipaji nilicho nacho ni kuiga sauti.
Hebu ongea sauti ya Brother K.
Sauti ya Brother K nitaanza labda kama bana mimi bana. Bana unavyoniona hivi bana, napenda sana kutumia chakula cha asili bana. Bana kama nanili hii nani wanaita nanili hii chupa bana, mimi napenda kutumia sana bana. Na ile nanili hii wembe. Wengine wanakata nanili kucha, kumbe bana wengine wanatuuzi. Ile ni chakula bana. Kwa nini utolee uchafu bana? Tumia kisu. Bana mimi hapa ndo naandaa chakula changu. Chakula changu kama nilivyowaeleza hapo mwanzo, huwa natumia chupa, wembe na vyuma chakavu. Yaani toka kuzaliwa kwangu sijui maswala ya chipsi, sijui nasikia mpaka wanaita chipsi dume, sijui zipo na jike, hilo sielewi. Maana mimi toka kuzaliwa kwangu natumia vitu kama hivi. Kwa mfano leo hii mchana nimeandaa chupa za bia ambazo ndo hizi chupa hizi nategemea nile kwa sasa, lakini kabla sijala huwa naziandaa kwa kuziponda ponda, zinakuwa chembechembe ndogo ndogo ili kurahisisha kumeza, ili kushiba kwa haraka zaidi. Maana hizi kubwa kubwa nitachelewa kumeza, tatumia muda mwingi kutafuna, kwa hiyo najikuta nina mambo mengi ya kufanya. Huwa naziweka katika mfumo huu wa chembe chembe ndogo ndogo, lakini huwa zinapanda zaidi ninapokuwa na hili kampuni. I say inakuwa amazing sana, msemo wa jamaa wanakuwa wanautumia.
Kwa jioni huwa napenda kutumia chupa za soda na ponda ponda vile vile kwa mfumo kama huu natumia. Asubuhi ninapoamka kifungua kinywa changu huwa najitahidi sana, sijaoa mimi mwenyewe kujiandalia wembe kama kilo 2 1. Maisha kama yamebana sana, sina chochote, na najitahidi nakula hata robo kilo, sababu ndo maisha yetu hivyo. Baada ya hapo naelekea kwenye kazi za kulijenga taifa. Hapa sasa naanza kula. Hata hizi bado ziko kwenye maandalizi ya kula, sio kwamba eti nimeshachukuamo chakula. Hizi zenyewe zinaliwa hizi. Kwa mfano kama hii ilivyo safi, unaiona nadhani hii inalika vizuri tu. Kwa mfumo huu tunakula, bado kuna hizi zinalika vizuri tu na zenyewe ambazo ziko tayari kabisa kwa ajili ya kula. Natumia vizuri, ila sema nimesahau maji kidogo. Na pengine mtafikiria kwamba kwa nini nakuja eneo kama hili. Unajua wengi wanaogopa vyakula kama hivi. Kweli sio vya kuzoea kama hujakulia make. Huwa naona kuna baadhi ya makabila wanasema wana miko, hawali mbwa, hutumii ndani ya familia yenu, ni mazoea. Kwa hiyo sio vya kuiga vitu kama hivi ukamuita mwanao ukamwambia atumie. Hapana, uuliza kwanza wazee, je, kwamba babu alikuwa anatumia vitu kama hivi? Ila kama alikuwa hatumii, unaachana navyo. Maana hii ni soda napenda sana kutumia kwenye hivi vyakula, make huwa vinanifanya yani kumeza kiurahisi zaidi na kujikuta yani nikishiba nabakiza kuchewa tu na kuelekea. Namna hii. Natumia na hii koka yangu safi kabisa yani. Nadhani unajionea mwenyewe kabisa na unaamini kwamba ni chakula cha asili kweli hiki.